Omba jenda mbili.
Sasa kumba, achana na kumba gender mbili. Europeans ndo waliintroduce hii kitu. Hii kitu Mungu alishafanya part yake, akaleta mwanaume na mwanamke. Mkuwe pamoja, you give birth and multiply.
You multiply the world.
Na sasa nikuulizaje, huyu mtu mwenyewe kama huyu ni mwanaume, si ndio? Si huyu ni mwanaume na ako na hisia za kimwanamke, huyu mtu naona anasaidiwa aje?
Hapo kuna LGBTQ.
Remember, my dear Winnie, remember everything that we are doing today, we are doing out of the European influence.
Yes.
We knew nothing. As Africans, we knew nothing.
Sasa tunavalia nguo.
Hata hizi nguo zenye tunavaa, we knew nothing.
This is Mpole Patanisho Show. Hey, na leo tuko mtaani, tuko na vijana hapa, tuko na Sweet Killer, tuko na Babo Kelly na tuko na Winnie.
Babu Kelly. Winnie.
Kumbuka ni watu ambao tunaulizana tu hapa ya mtaani. Unajua juzi umesikia mahakama ikisema kuna kitu wameintroduce sijui wanaume waoane ama nini sijui inaitwa LP L what?
LGBT.
Do you support hiyo kitu?
Ah, zi.
Why?
Why should I support? Hiyo kitu inaleta benefits gani? Mnakaa hapo mna produce what? Mnakalishana tu mwanamke kwa mwanamke kwa nyumba. What's that?
Ah, Sweet Killer, do you support?
No, I don't support LGBTQ.
Why can't you support this thing?
Because it is inhuman.
It is inhuman.
I cannot support such kind of a thing. God was never stupid when he created Adam and Eve.
Yes.
Alikuwa na goals zake.
That's
Mkumbuka mwanaume akiwa pale kwa gadani la Edeni. Alikuwa peke yake. The man was so bored, lakini Mungu akasema acha nitafute kitu kingine, lakini Mungu pia ako na akili. Akafikiria akasema acha nitengeze mwanamke. Nione hii kiumbe kingine nikitengeza, au watu wata associate vipi.
Yes.
Unaona?
Na ni ukweli, unajua ilianzia Garden of Eden.
Ehe.
Mungu hakusupport hiyo kitu, hata Biblia inakataa. So Biblia inakataa kwamba tusupport hiyo kitu watu wanaume waoane, wanawake waoane.
Sasa you can imagine in this generation LGBTQ imeletwa. Unajua US ni place ingine, US wako na stories zao, walishaanza hiyo kitu kitambo, lakini sisi watu kaa sisi, there are those who are doing it lakini wamejificha.
Wasiojielewa.
Ni ukweli.
Remember. Alafu unajua tu Wakenya hawapendangi kukosolewa. Hawataki vitu zenye zinawapea peace of mind, hawataki vitu zenye haziwapei. Unaona? Sasa unaweza kumbuka hata hiyo story yenyewe, though mimi sijui kama watu walikuwa wanashiriki sana walikuwa wanafanya vitu mbaya. Hakuna venye mwalimu hata kama ni nini mwanafunzi. You remember the boys walikuwa abused sexually atuwapatiana hiyo story. It is because of this CBC. CBC kuna vitu zingine watu wanafunzwa.
Oh.
Ah, no.
Mafunzo sex mapema.
Imagine.
Wajue mapema hiyo mambo, si ndio?
Yes, mapema ndio best.
Ah, Winnie, do you support? Labda maoni tu hapa tunaongelea, tunapatia maoni tuone ikaje. Do you support?
Me, I don't support, but eish, but tusijudge.
Tusijudge, si ndio?
Na depend na hisia za mtu.
Kwa sasa pia ukiwa na hiyo hisia ya kuona mwanamke utaenda.
Si kama hisia zinanituma, si nitaenda.
Sikutume kwa mwanamke.
Bwana Mungu si mjinga kuniwekea hizo hisia.
Si Mungu amekuwekea hizi.
Hiyo si Mungu akuwekea wewe.
Wacha nikuulize swali, si ndio? Mimi ni maumbile yangu ni mwanaume. Maumbile yangu ni mwanamke. But huku ndani niko na na niko na hizo hisia.
Sweet Killer.
LGBTQ, it is an influence from the whites, the Europeans.
Yes, it's not a Kenyans.
Lakini wakati mimi niko na hizo hisia, si ndio? Na huku ndani ni different.
Tuna understand.
That is peer pressure.
Sikia, wacha nikwambie. Unaona, wewe ukiniona hivyo si utanijudge. Ukiniona na date, mimi nakaa mwanaume, si ndio? Niko na hisia ya mwanaume, lakini niko na umbo la mwanamke. Na unione na date mwanamke mwenzangu, si utanijudge? Utaniambia hata mimi niko LGBTQ.
That's what we are.
Mungu si mjinga kuniumba.
Hey. Hey.
Hii kitu ilitokana na hiyo.
What?
Unaona, hisia za mtu. Wakati hao watu waliona mtu anaona mimi ni mwanamke lakini niko na hisia ya mwanamke, mwanaume. Alafu nianze kudate mwanamke mwenzangu. Hapo ndio hiyo kitu ilianzia. So we don't have to judge. Kuna hisia za mtu na kuna watu wanafanya kama mchezo.
So we knew you are saying that you are support this thing.
I'm not supporting, but you don't have to judge.
Okay, judgment ndio unakataa peke yake.
Okay, unajua mimi chenye naweza sema God did his part.
Yeah.
That is the first thing. Lakini venye technology ilianza kuingia, the Europeans ndo walianza kuinfluence watu. It is coming out of peer pressure.
Sa Europeans ndio iliumba gender mbili.
Sasa kumba, achana na kumba gender mbili. Europeans ndo waliintroduce hii kitu. Hii kitu Mungu alishafanya part yake, akaleta mwanaume na mwanamke. Mkuwe pamoja, you give birth and multiply.
You multiply the world.
Na sasa nikuulizaje, huyu mtu mwenyewe kama huyu ni mwanaume, si ndio? Si huyu ni mwanaume na ako na hisia za kimwanamke, huyu mtu naona anasaidiwa aje?
Hapo kuna LGBTQ.
Remember, my dear Winnie, remember everything that we are doing today, we are doing out of the European influence.
Yes.
We knew nothing. As Africans, we knew nothing.
Sasa tunavalia nguo.
Hata hizi nguo zenye tunavaa, we knew nothing.
Mbona sisi tumevaa tumetembea?
Tulikuwa tunatembea uchi.
Na si mwendelee kutembea uchi basi.
Hatukuwa tuna
Juu LGBT imeletwa na hao watu.
No, sasa hivi nikiweza kutembea uchi.
Pia mangozi imeletwa na hao watu, tumtembee basi uchi.
Nikiweza kutembea uchi.
So in short, Winnie wewe vile nakuangalia you are supporting it.
Mimi Winnie naangalia kamera. No, I'm not supporting it. Nasema I'm not supporting it kivyangu, lakini watu wasijaji. Kama mtu hisia zake zimemtuma kwa mtu afanye chenye kinamfurahisha.
Sasa pia wewe.
Yes, no you.
Okay, ni sawa tu. We don't judge, lakini make
Don't support.
Yeah, you are not.
sure you give birth, multiply.
Na lakini kama wewe
Multiply the world.
Biblia inasema nini?
unajua wewe
Give birth and multiply yo.
Biblia inasema nini?
Biblia haijasema mtu ashikane mwanamke kwa mwanamke.
si mtu mwenye ako na hisia za kimwanamke akilala na mwanamke mwenzake bora azae haina shida.
No.
Unajua Mungu aliumba
Atazaaje?
Biblia haijasema pahali bibi na bibi washikane.
mwanamke.
It's a man and a woman.
Lakini hii kitu
What if huyu mimi nimeuliza, what if huyu mwanamke ako na umbo la kimwanamke lakini huku ndani ako different na anadate mwanamke mwenzake, lakini we hujui, si we hujui huyu mwanamke
Hapo tuna understand. Hapo tuna understand.
that's a man, that's a man.
anakaa hivyo? Acha nikuulize, si hujui huyu mwanamke anakaa hivyo?
Okay.
Si we hujui? Na ukiniona mimi niko hivyo na ninadate mwanamke mwenzangu, si utaniambia niko LGBTQ? Utasema hivyo na unijui ndani.
Wow.
We don't need to judge hao watu. Mtu afanye chenye kinamfurahisha.
Tumeelewa. We need tumeelewa and we understand. We know that you are supporting this thing.
I'm not supporting it.
So
We don't need to judge.
remember, imekuwa ni mahojiano tu kati ya Winnie Sweet Killer na Babu Kelly hapa kwa mambo ya hiyo kitu.
Subscribe. Papo Kelly.
Lakini nimeona kama kuna wengine support, wengine wanakataa.
I'm not supporting.
Tuone the next one. Tuone itakuwaje. Kumbuka imekuwa ni only tu mazungumzo tu kidogo kidogo, au sio? Next. Bye bye.